Tulikuja hapa Jumatano ya majivu, tukapakwa majivu, kanisa likafurika mpaka nje, mpaka darini, mpaka kule chini ya miti. Baada ya hapo Ijumaa njia ya msalaba ikaanza. Idadi ya watu ikaanza kupungua taratibu. Wale waliokuja kupakwa majivu hawapo tena, wanaanza kutoweka mmoja mmoja. Ni Kwaresma ya namna gani hii? Tunaanza kuona vitu tunaanza kuona matukio mengi ya kikanisa sasa hivi ni ya kujionyesha onyesha tu kwa baadhi, sio wote, kwa baadhi. Unaona watu wanapakwa majivu, anachukua simu yake, anatoka hapo nje ya kanisa, anashika kiuno, anajipiga sijui selfie, wanaita sijui selfie. Anajipiga selfie na msalaba wa majivu hapo usoni, anarushia wenzake na kwenye Facebook. Msalaba ule wa majivu uonekane, majivu yaonekane usoni. Baada ya hapo tutamsubiri Ijumaa Kuu na misa ya usiku ya Pasaka, hatutamuona tena. Sasa Kwaresma, matukio ya namna hii ya kikanisa, hata maadhimisho ya sakramenti, wapendwa, tumekuwa tunaanza kuwa na vitu vya nje nje, hatuguswi ndani. Nje nje, hata sakramenti, mtu anakuja kufunga ndoa nje nje, ubatizo ni picha tu tunakimbilia na vitu vya nje nje. Ile la ndani linaloleta neema isiyoonekana hatulizingatii, hatuyazingatii. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kubaki na haya matukio ya nje. Tutaonekana majivu Ijumaa Kuu na mkesha wa Pasaka. Tunaingia tena mitini mpaka tutakapo. Wapendwa, haya mambo yaanzie ndani. Rarueni mioyo yenu, tuliambiwa. Tuzingatie, tuhimizane tena. Njia ya msalaba ni muhimu, ni moja ya mazoezi ya kiroho katika kipindi hiki cha Kwaresma.